Oyo oyo.
Dubai is in the building. Rojo Mo, Rojo Mo, Rojo Mo, Rojo Mo yuko nasi.
Ah.
Au sio?
36 zinakwenda dakika baada ya saa 3. Yaani huyu jamaa ni msanii. Ya, ukitaka kumfuata pia mambo ya acting pale utampata.
Au sio?
Mm.
Alafu umenipatia mpya, unasema Nairobi kaja akapatana na Wanjiku
Na makina Wangari
Mm.
na Wangari, eh?
huku. Mm.
Akasahau kabisa.
Bana eh. Kwanza tuanzie hapo kwamba kuja Nairobi, yani kuna ile dhana kwamba ukweli ambao umeiweka kwenye hiyo ngoma yako sasa hivi ambayo ndio inatoka, tunatoka kuisikia, ile dhana kwamba labda kama kwenu ni Kisumu, ni Eldoret, ni Mombasa, hususan sana sisi wa kutoka Mombasa ndio tukuona hiyo dhana kwamba if you want to make it as
Ndio. Ndio. Mombasani.
You have to go to Nairobi.
an artist sana,
Yes.
Yeah.
you have to come to the capital city.
Yes.
Na wanasema hata si ati ni Kenya peke yake, mpaka huko Tanzania kina Diamond ametoka Kigoma amekuja kufanyia mziki wapi?
Haswa Kenya.
Da.
Dar es Salaam.
Yeah.
Ukienda Uganda kule kina Jose Chameleone ametoka huko Tororo ameenda Kampala.
Mashinani wamekuja Kampala. Yeah.
So it's that the way it is.
Ya, iko hivyo, unajua sababu unaona kama sisi kwetu Mombasani twakupenda sana yani.
Mm.
Yani mimi Mombasa iko kwa damu, asikwambie mtu yani.
Mm.
Kuna vile kila napo achieve yani achievement moja mbili nakuta da nimebeba ile flag la Mombasani, niko nalo, nimelishikilia na liwakilisha, sawa.
Sure. Mm. Mm. Mm.
Lakini sio ukweli wa mambo ni kuwa kule kwetu ukianza career it's good yani kwa sababu umeblow.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
Unaona mimi nikianza mziki nilikuwa nataka nijulikane mtaa wangu Tononoka. Mimi natokea Tononoka mitaani pale.
Okay. Okay.
Nilikuwa nataka nijulikane mtaa wangu Tononoka. Nilipojulikana Tononoka nikasema do kuna venye acha sababisha nijulikane pwani.
Mm.
So kujulikana coast ni poa, lakini sasa with time kama wewe ni msanii mjanja una realize kuwa washanizoea hawa.
Mm. Mm.
Manake ushafanya show kila mahali, Malindi umekwenda, Lamu umekwenda, Taveta umekwenda.
Mm. Mm.
So if you start doing, unaanza kupiga tena raundi za pili za tatu, unakuta walikupokea mara kwanza crowd ya kama watu 20,000, 30,000, 40,000.
Mm.
Ukirudi the next time crowd imepungua, maanake washakuona, matamanio yanaanza kushuka. So ni high time unatoka unaanza kutafuta viwanja
Kushuka.
Soko jipya.
vingine, unaona?
Yeah.
Na katika ile kutafuta viwanja vingine unakuta if you come to the capital city is where the big stages are, the big media platforms ziko, the big
Yeah.
Mm.
connections ziko. So if you leave your home area utafute capital city, unapata uko na advantages nyingi.
Kweli. More opportunities.
Ndio, na mimi hiyo kitu niliona pale nilipokuja. Unajua sasa mimi nikija Nairobi mara kwanza nilikuja na Cannibal.
Mm.
Cannibal, my big brother, salute you man. Yeye ndo alinileta Nairobi akaniambia twenzetu nikuoneshe micho. So nilivyokuja jiji mara kwanza wale watu nilikuwa nawaona kwa TV kina Prezo, yani hawa kina Sugar Boy na wasikianga tu da.
Mm. Ndio.
Kumbe do kuna vile hawa jamani za nikakutana nao real life, sababu nilianza kuona watu mmoja.
Okay.
Sasa ile matamanio, ambition yangu kaongezeka. Tukasema vovote lazima nitaingia Nairobi, niende ni hustle kule kidogo nione kama sitaji.
Zitajipa.
So kumbe Mungu si Athmani wala Sugar Boy. Sajajare ni sajajare tu yani, au sio?
Au sio? Mm.
Akafungua milango na ndo niko Nairobi sasa hii, manake toka nije sasa tuseme I have huu ni kama mwaka wangu wa pili sasa I've stayed in Nairobi na nashukuru Mungu manake mambo yanafunguka tu na bado tunawakilisha flag ya Mombasa, tunaibeba yani kabisa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hivyo ile si dhana, ni ukweli yani, lazima usonge songe pendo utaona big moves zikifanyika.
Inshallah. Mm.
Yes,
Yeah.
Mm.
ndio.
Lakini umenyamaza nyamaza hapa katikati. Nini mbaya?
Ndio, acting baba.
Okay.
Acting. Na nashukuru Mungu, siwezi sema niko nje ya sanaa manake bado sanaa nikiigiza bado niko kwenye sanaa.
Mm.
Sema tu watu wananiona sura yangu kama Shocks kwenye Selina,
Sanaa.
Yeah.
wananiona kama sijui Modi kwenye kipindi hichi. So roles zangu za acting kidogo zinanicommit.
Mm.
Manake ukienda kwa acting si kama vile muziki eti you are free to do what you want.
Mm.
Kwenye acting kidogo una sign kandarasi, unapatiwa contract babu, unaambiwa bana hii ukisign miezi mitatu, we don't need you anywhere apart from set.
Okay. Where? Wow.
Life set ya life set inakuingia, unatoka tu nyumbani asubuhi unaingia
Mm-hmm.
Unaenda set.
set, unatoka jioni unadropiwa na gari unaingia kwenye nyumba, same thing mpaka miezi mitatu ishe. So unaona hiyo ni commitment ambayo ukimess kidogo tu mpunga unaenda na maji, maanake wanakuchuja, ushaona.
Kweli.
So unajicommit. So kwa kunyamaza kwangu siko ubaya, ama nilikuwa kwa napika mziki, lakini sasa nasema nimalize moja then niingilie mbele, maanake ukishika mbili mzee moja itakuponyoka.
Ngini ngini.
Ndio ni
Mm.
Utapasuka msamba.
kubalance kabisa.
Okay.
Yeah.
So saizi umerudi fully sasa kwa mziki ama bado unapiga set?
Na set na act, lakini mziki sasa nina time kwa sababu the last contract nilifanya ilikuwa kwa ya 3 months ambayo nilimalizana nayo December.
Okay.
So bado nina free time between January mpaka sasa April.
Hiyo ilikuwa ya Selina?
Pink Ladies. Sijui kama ushaona Pink Ladies.
Oh yeah, Pink Ladies.
Mm, mm,
Nishacheki Pink Ladies, yeah.
Yeah, Pink Ladies iko na Aziad na Shakes Kapienga.
Nimeona Pink Ladies, yeah.
mm.
Yeah.
Yeah, so niliangukia Pink Ladies. So after hiyo sasa naweza fanya fanya mpaka sasa role yangu tena irudi. Maana unajua role huenda, story venye inaenda tena una ndio.
Narudi tena.
Yeah.
So I have time to do what what I love most.
Ukijaribu kupima labda kwenye huku katika kuacting na katika mziki, mpunga mrefu uko wapi ama pesa ndefu, ili watu wote waelewe.
Ndio.
Pesa labda unaiona iko wapi sana ama unaona iko tu imebalance kote kote?
Kuna vile mpunga wa haraka, naweza sema mpunga reo wa haraka. Yani wa haraka ni wa acting, maanake wa acting hakuna story nyingi. Wewe bana, tutakutaka miezi 3.
Okay.
Yako ni hii, yako imeisha.
Pesa yako hii. Bana, sign hapa. Wewe utakuwa ukija asubuhi kurudi jioni.
Pesa ishaingia.
Yaani hiyo shati ya timu, ushaona? Lakini ya kuimba kidogo mpaka kwanza uweke capital kwa producer pale akutengezea audio.
Mziki.
Uweke capital utengezewe video. Uweke capital upige marketing. Hapo ujue si guarantee dude litakuwa jiwe.
Elita kweli.
So ni kama vile mkulima vile unapanda, unangoja kiangazi, unangoja masika upige mavuno, alafu sasa ndo uanze mashow, uanze ma endorsement nini zifuatie.
Yeah.
So process ya mziki na process ya acting iko faster kwa kulipa, na ya mziki kidogo mpaka ufuate hiyo process.
Mziki.
Yeah.
Yes, mpaka ufuate process.
Hii connection maanake umepiga acting kwa programs kali kali. Hii connection ilitoa wapi mzee?
Ndiyo bro. Naweza sema Mwenyezi Mungu bro.
Okay.
Mimi nikianza, unajua mimi nasoma Serani Secondary Mombasa. Nikianza ninaanza acting school. Hata hapo sijafikiria kuimba, sawa? So nikiwa chuo nimeacha, alafu nilivyotoka skuli sasa ndo tukaingilia mambo ya mziki. So mziki, alafu nika blow Mombasa na Mr Dubai. Maana Mr Dubai ndo ngoma iliyonifanya nikashika Mombasa. So Mr Dubai ilivyotoka, kulikuja madirector kutoka Nairobi wakawa wanatafuta wasanii ambao wata act, mtu ambaye tayari ni msanii na ni he's a good actor.
Okay. Okay.
So advantage nikawa niko nayo.
Aha.
So nikakuwa picked kwa show ilikuwa kwa inaitwa Saida. Kitambo wakati kama uliona Saida.
Nakumbuka Saida, nakumbuka naam.
Yes, nilikuwa picked kwa Saida. So Saida nilifanya kama episode kama 12. Then yule director akanitoa kwa show. Iliniuma kweli bro, lakini akaniambia usijali, nitakupatia role nyingi. Lakini akashapenda acting yangu. Sasa sio mambo na usanii. Maana yake akinichukua alinichukua kama msanii ambaye ana rap lakini nita act, unaona?
Wako.
So akanipatia role, a mature role, akanifanya mtoto wa mdosi kwenye kipindi next. Kilikuwa kinaitwa Nira pia. Nira pia ili kipindi kilioneshwa kwa station tofauti, lakini kilikuwa kipindi kikubwa.
Yeah.
So alivyonipa Nira pia nikaua. So baadaye ndo akaja akaniambia, angalia, nilikutoa kwa ile show sababu do you are so good, ulikuwa unafunika main actor. Na unajua main actor kumfunika kumbe ni kitu akifai bro. Ndio maana alinichuja kwenye ile show.
Okay.
So after hiyo nilipofanya Nira nikaja nikafanya Moyo. Moyo kama vipi, Moyo ndio ikablow, maana Moyo nayo ilikuwa ni kubwa.
Nakumbuka moyo ilikuwa kubwa sana.
Moyo ilikuwa ni kubwa, nashukuru Mungu. Alafu sasa after Moyo ndo akaniuliza yule director, una uwezo kuja Nairobi, uweza kuja Nairobi, nataka nikupatie role ambayo kidogo ita change vitu. Nikamwambia mbona fresh tu. Sasa hiyo ndio ilifanya nika move from Mombasa to Nairobi, and I made up my mind, nikasema sasa acha nikapigana na watu wa Nairobi, maana huku unaonekana huku mambo yanaenda huku, sawa. So nikaangukia Selina.
Okay.
Selina was showing for like the past 3 years. Huko role yangu hata watu wengine uniita Shocks, wengine uniita Rojo Mo. Kuna wengine unajua hata walikuwa hawajui kama anaimba, lakini vile wananiona na act, kumbe bado yuaimba, maana I did the role so good kiasi cha kuwa same same director tu bado tena ndo ameniita kwenye Pink Ladies. So ni mtu ambaye anapenda ni what I'm doing, anapenda talent yangu na ana appreciate kabisa.
Naishi na watu vizuri pia.
Ni sababu connection si kitu rahisi kutengeneza.
Amazing.
Ukifikiria sisi tumetoka kule kwetu chini na huo ugumu ugumu wote upite pite mpaka Nairobi huko waje waanze kukukubali, wakubali kuwa unaweza, si kitu kidogo bro.
Sure.
Mimi nimeact na Watanzania, nimeact na Barafu Suleiman, nimeact na Ria Mahali, na sasa hii nimeact na wa Nairobi kina Pascal Tokodi. Yani haya majina ambayo ni makubwa makubwa yote ni watu ambao nimewaona sasa hii tumezoeana, so ni baraka mimi naweza sema kufikia mpaka hapa, ndio.
No,
Yeah, ni Mwenyezi Mungu pia.
Okay. Nani ana manage mziki saizi? Mziki wako?
Mziki wangu mimi ni self made bro. Mimi ni self made. Nilikuwa na manager ndio, lakini sasa unajua mkiona mtu hayuko efficient kufanya kazi. First things first, mtu ambaye ni manager yako afanya ni mtu ambaye ana believe in you at most.
Okay.
Mtu ambaye anaamini yani bana huyu mia mia huyu nikimweka mahali fulani guarantee bro.
Anaua.
So huyo ni mtu ambaye anafaa ni mtu ambaye anakuaminia sana. Mnatembea hivi bumper to bumper. So mtu kama huyo, I had a friend of mine ambaye alipass. So since then sijapata mtu wa kucompensate hiyo space. So I'd rather just do things on my own. Manake naona ni easier hivyo and pia sipati hardship. Afadhali nifanye acting, nitulie, nitulie, siku ile ambayo zimejipa nitarudi tena nije nifanye muziki mpaka nitakapopata mtu ambaye tutapelekana naye for one on one. Yes, sababu si kitu rahisi. So I'm handling my music myself na nashukuru Mungu wale watu ambao nimeconnect nao wanakamini.
Yeah.
Yeah.
Si ile ya kwamba unapiga simu hivi unaambia, speak to my manager. Roger is not available right now. Ongea na manager.
Okay, at the moment yuko mtu ambaye ana handle mambo yangu ya sanaa kiivo, lakini when it comes to how I run things, ni gani tutatoa, ni gani tutapeleka, huyo ndo mtu ambaye sijapata mtu ambaye anaweza kunisaidia na hizo decisions, so I make them myself.
Ah, okay. Hiyo ndio mwenyewe. Oh, okay. Ah, okay.
Yupo mwanangu mmoja Mombasa anaitwa Orlando, huyo tunafanya naye kazi bumper to bumper. Huyo ndo kama manager run right now, ana handle vitu vingi, simu nyingi za kutransact biashara za mziki, my endorsement, maanake iliangukia paka endorsement, yeye ndo ana handle, yes.
Naam. Kwa sababu imegrow sasa compared na sanaa ya Mombasa, ya Coast Region as a whole.
Ndio. Ndio.
Sasa kusema Mombasani, sanaa ya Coast Region as a whole na hii ya Nairobi, compare hizo market mbili na production pia.
Ndio. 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 Ndio.
Unafanya huko bado au inabidi pia production umehamisha sasa unaifanyia Nairobi?
Ndio. No, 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 no. Unajua kuna flavor ya Coast ukitaka utaipata Mombasa. Upende usipende. Hakuna mahali kwingine utaipata.
Alright.
Kuna vitu ukipigiwa pigiwa kwenye mijibiti ile, lazima iwe vitu vyetu vya Kimombasani Mombasa. So kuna touch tu ya Mombasa nikitaka nitaipata. At the moment nafanya na Kailo, producer Kailo pia na Mombasa, yeah.
Ya producer Kailo, ya.
Nimefanya ngoma na PC na Majaliwa Susumi alikuwa ataka in the song. So ni kitu hiyo nimeenda kuifuata Mombasa. Sikutaka kuifanyia huku maanake huku wajua kuna maurban tone, kuna vibitibiti vya kihuku Nairobi vya kufanya ngoma,
Mbona vita vibitibiti?
sababu unajua ni style ya Nairobi, naweza sema ni style ya Nairobi.
Ni style tofauti.
Unajua paka uwe mjanja ndio ujue mambo haya yanakwenda vipi. So hizo ni style za Nairobi, lakini for touch ya Mombasani ukiitaka kuna touch fulani tu lazima uifuate chini kule kwetu Mombasani. Yeah.
Ah, safi.
So nafanya kote, nafanya Mombasa na balance moja mbili na ngoma na Nyota Ndogo. So naona hii urongo tukisema tukie producer Nairobi atapata touch ya Nyota fresh, inabidi tunamshukisha producer Mombasa. So I have a song with Nyota Ndogo coming, na huku Nairobi niko na ngoma na Reckless. So unaona sasa tungesema tupatie producer na Nairobi wa Mombasa beat fulani Reckless yataka kidogo atazengua, maana ataliunda tofauti.
Yeah.
Vibiti vya huku ni kuna vile tu yafai iwe ki huku huku.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu ukiangalia mziki wako kitu tofauti tofauti.
Haswa.
Kuna vile unaendaga hivi unageuka ni kubang, tuko G-Bag na Jag, unajua, unaona.
Hausa haswa haswa vitu kama hivyo.
Alafu na ile flavor kule tofauti.
Umeshapata sasa. Haswa. Alafu unajua kule kwetu Mombasa utakuta fan pia. Fan pia ni msanii, maanake ule wimbo wako atauchambua mzee. Sawa? Si kama na huko Nairobi, unajua huko wanakubali mziki wote tu, ukiwaambia Jibag na Jag twende.
Twende.
Ukiwaambia Godha, Godha tena twende.
Twende.
Unaona Mombasa kule ukisema Godha baba watu watakucheki wewe vipi?
Si ndio?
Nikudonjo kumalo.
Unaona sasa mambo kama hayo. So kule kwetu watu wanachambua, nataka wasikize ujumbe, wataka kusikize vina, umeshuka vipi hapa, miji style yako uliopaka paka kwenye track umedondoka vipi. Yaani mtu anakukagua kiasi cha kuwa akikupitisha aseme yes. Na wewe wajua tena. Hakuna crowd ambayo ni ngumu kama ya kule kwetu Mombasani. Ile ukishaitosheleza useme ah tumekukubali wewe ndiye, basi ujue wewe ndiye kikweli.
Kweli.
Okay. Mbona ukaamua kufanya na Simple Boy hiyo kwenye hiyo collab hiyo ngoma na
Shetani ashindwe. Inaitwa hivyo ngoma yenyewe.
inaitwa Shetani Ashindwe?
Shetani ashindwe. So Simple Boy ni mwanangu, naweza sema hapo place nakaa mtaa alikuwa kwenye basi kidogo sasa hii washamsababu management wamemsongeza nini, lakini ni msela wangu. So kuna hii product yake ya Fresh Baridi alikuwa yafanya TVC kama pilot TVC. Akanishtua kama actor ni come through tufanye hiyo TVC. So in the process na manager yake tukabonga bonga hapo, manager akaudai bwana Simple ndio kama mweza fanya kitu pia fresh, maana yake sio msanii hapo hapo. Tukaingia studio tukasababisha track, na track ndio hii kama vipi imeshaivana. The process was very simple sababu aliniita kama actor, lakini in the process muziki ukazaliwa.
Okay.
So hiyo bonding process ilikuwa ni kitu very simple. Unajua huwezi fanya na mtu yoyote tu from nowhere. Lazima pia muwe mmemaja, ama unaona style yangu na wewe inaendana, ama anaweza kuingia kwenye style yake, then ngoma inazaliwa. So tulibond kiivo, tukabonga, utaweza poa, basi fresh, tutaingia studio, tukaingia studio tukasababisha track. Ndio.
Wewe unajua mbeste yake na sisi tunaziona tu mtandaoni, wewe umekaa naye unasema mpaka ni neighbor, ni nini nimefanya kazi naye kazi.
Ndio, ndio.
Kuna hizo story mara saizi amekosana na maneja, maneja mwenyewe akaweka ujumbe wake mtandaoni kwamba huu mtu kudili naye ni ngumu sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe unavyomjua Steve O, labda unaweza tuambia ni mtu aina gani tu ile kibinafsi, unaona kweli ni hard to work with, maana amebadilisha management kama mara tatu, mara ako mtaa huu, mara amerudi Kibera, mara skandali hii, mara amezimia
Mara kwa huku, mara kwa huku.
Yeah, mimi naweza sema Steve ni mtu mmoja simple sana.
nini.
Hata wewe mwenyewe ukikaa ah, mshikaji mbona simple tu, yani ni very simple.
Kwa hivyo ni kama anaonewa ma vitu vingi.
Yani kitu naweza sema ni mishandling niko upande mwingine, sababu watu wengi yani wajua if this side ya the intellect side hauko fiti, Kuna vile utaenjoliwa tu, unaona. So the intellect side ya Steve kidogo ndo unaweza sema hapo ndo kunataka handling ya mtu ambaye atakuwa honest and genuine.
Intellect hiyo nasema kwamba si msharp.
Yes. Kwenye kusaini makandarasi, kwenye kusaini makandarasi na upande wa kuhandle pesa, unaona. Hapo ndo kuna kidogo kunataka mtu ambaye atakuwa honest and open, maanake unakuta michongo mingine ikiingia lazima ipitie manager. So by the time inamfikia Steve, labda utakuta hapa pesa ilitoka, pesa hakuna. Hapo ndo watu wa kwake wameona ni afadhali wachukue kumhandle wao wenyewe. Hata walisema wenyewe kuwa brother yake nimejaribu kuongea naye mara kadhaa, akaniambia huyu kwa sasa tunajaribu kuhandle mambo yake, but watanirudia, nikamwambia fresh. So hiyo ni biashara wanashughulikia kiwao.
Okay. Kando na collab hiyo na Steve Simple Boy, kuna wengine labda ambao unafikiria kufanya na wao kutoka Nairobi?
Ndio, niko na collab na Nyota down kule chini kwetu, niko na collab na Reckless ambao ndo track nitakuja hapa hapa tu bado kuiwakilisha, au sio?
Aha.
Sure.
Ehe.
Na track mpya na Reckless tumefanya na producer anaitwa Battles, Battles Entertainment. Bonga la track bro, hiyo na kupromise ni nyoso, au sio? Haya, alafu niko na track na wanangu pia Abanton, kina Paroti na kina Brida, ni kitu tumeshughulikia, so bado kuijalizia tu ngoma isimame, ipigwe mastering, tulie, alafu tufikirie stories za video, but first after hii tunaingiza hiyo ya Reckless.
Wewe unaongeleaje kuhusu hii Arbantone? Kuna watu wanasema hapana, it's not a genre itself. Wale wanasema hapana, mmekopi tu za kitambo, za kizamani, ni rhythm hiyo.
Ndio.
Wewe unasemaje kuhusu muziki wa Arbantone ambao sasa hivi ndio uko na wave kubwa?
Ndio. Unajua huo ndo muziki una trend sasa hivi. Na change ni kitu ambacho hakiepukiki bro. Siku zote ukijaribu kupinga change, wewe utaonekana uko nyuma tu, unaona?
Yeah.
So huo ndo muziki una trend sasa hii, na mimi sioni ni mbaya. Sema wale wanaoangukia, wengine wanaanguka vitu visivyoeleweka, vitu ambavyo havishiki wajua kuna ile generation ya watu wazima ndo wa relate nayo sana. Sasa sisi tukifanya kitu tunafanya kitu ambacho kitakata Arbantone, yes, lakini kitakata cross kuanzia mdogo mpaka mzae kule nyumbani akisikiliza aseme yes, dude ndilo hili.
Across. Paka
Lakini hizi hizi biti za kisasa manake ndio kitu kinacho trend, unajua unafuata hiyo wave tunakwenda nayo tu pitwi, ndio.
Amazing sana. Dakika 8 zimesalia kabla ya kugonga saa 4 Diang.
Ndio.
Uko na hiyo ngoma ya Shetani Ashindwe.
Shetani ashindwe Rojo Mo, Steve Simple Boy jamaa.
Au sio?
Gospel eh?
Ni si gospel, siwezi sema gospel. Unajua shetani ashindwe ni kitu, ni slogan watu wanatumia.
Ni ya kulaani tu eh.
Yani shetani ashindwe bwana.
Shetani ashindwe.
Unajua labda umeepuka ajali, shetani ashindwe.
Okay. Shetani ashindwe.
Umekwenda hospitali umetoka mzima, da
Shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
shetani ameshindwa. Yani unajua ni kitu mtu anatumia sana kwa kukisema. Tumekicapture tukakifanya ngoma, lakini si injili. Hata ukisikia ni ngoma inspirational tu, wewe mwenyewe ukikuta da ya kutia mtu moyo, yani inspirational tracks, eti ni gospel sana.
Okay. Oh, ni ya kuutia moyo kidogo. Ah.
Jua hiyo story mbali sana, mbali sana kule nimetoka paka hapa nimefika bana, na sikuwahi dhania Mwenyezi tafungua njia, vitu nilivyokuwa nataka sahi vinatimia. Mombasa tu Nairobi, bado niko ngangari, napelekana na sanaa, mziki hatari. Au sio?
Tende kazi.
Mambo mzee.
Yo!
Oh!
Hizo ni big hiyo bana, umeiacha sana eh?
Naipiga. Sugar boy, sugar bwize.
Nakubali.
Mi bana nakumbuka mpaka enzi zangu hizo za Ameke.
Ehe, mtoto ki Nigeria. Wacha nikwambie kitu.
Alafu you used to be yani ngoma zako ulikuwa unapiga na story sana.
Ya, na story sana.
Wajua ni miongoni mwa wale ambao tumekuwa pamoja Rojo Mo.
Ndio.
Sasa tunajua kabisa mziki kutoka Mr Dubai, trend zote kina Ameke,
Trend ya muziki wako.
Inakuwaga na storyline tu yani fulani.
kumbe demu si demu.
Ah, vampire.
Nimependa na jini wetu. Paka leo paka kesho.
Sasa acha nikwambie kitu. Unajua mimi yani strategically nikianza muziki ni kitu mimi mwenyewe niliamua.
Aha.
Okay.
Niliamua kuwa mimi muziki wangu utakuwa ni muziki ambao mtu akisikiza akuta huyu mshikaji alikaa akafikiria kuanzia sababu acha nikwambie si rahisi mtu apige story na yake na rhyme. Kile unapoanguka una vina.
For sure.
Kile unapoanguka mpaka story inaeleweka from the beginning to the end, from the
For sure.
Kabisa.
first verse to the third verse. It's very rare upate kitu kama hicho, unaona? So mimi kama inspiration, kama mtu kama Professor Jay, niliona nigga yuandika sana.
Very true.
So nilichukua huo mtindo. Yani nilisema kitu nafanya mziki wangu sasa ni mziki ambao hata in 20 years bado mtu akisikia ile story atapongia.
Ana si ndio?
Unakuta?
Kweli.
So mimi ni storyteller mwanzo mwisho, yani alafu madude yangu mengi ni mastori. Unakuta mwenyewe bado ni actor, unakuta bado anaandika, yani usipime, yani ndio
Au sio? Ah,
Kabisa.
mpango mzima.
young.
Na si za jaba hizi story.
We si za jaba.
Young bana.
Tuambie ngoma
Shetani ashindwe, au
Shetani ashindwe.
shetani ameshindwa.
sio? Au sio?
Tuambie ngoma tunaipata wapi Rojo Mo?
Bana.
So hii ngoma kwanza kabisa mkitaka kunipata mimi kama Rojo Mo, social media zote nipo.
Okay.
Kwenye Twitter nipate kama Rojo Mo, kwenye Facebook nipate kama Rojo Mo, kwenye Instagram nipate kama Rojo Mo, kwenye TikTok pale nipo kama Rojo Mo. Alafu sana sana kwenye YouTube Pale ni search kama Rojo Mo, utaona kazi inaitwa Shetani Ashindwe, ndio hiyo. Unajua wengi wanaisikia labda hawajaiona.
Alright.
Ingia pale kwenye YouTube, cheki kazi kama vipi, like, share, piga comment. Alafu kwa ma DJ wote Kenya nzima, uwe Kisumu, uwe Bungoma, uwe Taita, uwe wapi, kwenye Facebook pale kuna WhatsApp namba yangu. Ingia nitumie tu Shetani Ashindwe kama message, alafu na email address yako nitakuwekea 3 piece ya muziki.
Au si?
Wow.
Ugonge kila eneo pale ambapo uko. Wewe ni street DJ, wewe ni club DJ, dude hilo nakudondoshea, au sio?
Wow, amazing
Ndio.
Bana, wajua muda umeenda, lazima tumalizie, lakini kuna maswali mawili.
sana.
Moja ambayo nilikuwa nimesema nikija kupatana na Rojo nitakuja kumuuliza, na lengine la kawaida tu la sasa hivi ambao lazima la kishetani ashindwe.
Vovote. Ehe.
Nianze na gani hapo?
Anza la shetani ashindwe tu, mtu mshindwe.
Kishetani ashindwe sasa hivi naona ni kama kuna shetani ameingia pwani pwani.
Kweli.
Naona kwenye mitandao ni kama wanatukanana sana, kina
Ndio.
Yeah.
Kelechi, kina nani, kuna mapresenter wa pwani pia nilimwona yule Maku, kina T Hits.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kama wanasema kuna mgogoro fulani, kuna makateli wameshikilia mziki, kina Chris Dabezi wanashika kweli kule bana, watu wananyonya vipaji, vitu kama vile kwamba kuna hiyo kishetani.
Ndio. Ndio. Hiyo nao kweli, hiyo nao kweli. Hiyo nao kweli, hiyo nao kweli, sababu unajua sisi tukianza mziki ilikuwa ni simple. Unatengeza mziki studio, unapeleka redioni, unachezwa, mziki unafanya fresh, bro, unaona mazao, maana kutakwenda mashow wapi wapi. So hiyo process imekatizwa in the sense of sasa ukifanya mziki upeleke redioni, kuna vile kama presenter, unajua ma presenter waliingilia pia, wao ndio ma manager, wao ndio ma MC kwenye ma event, wao ndio wanapokea endorsement zikikuja. So unakuta wao ndio so wamekata channel fulani ambayo msanii ulikuwa ukipeleka mziki wako uende redioni, kutoka redioni unakwenda unapata mashow.
Au ndio anaongea na corporate.
So kama wamekatiza hiyo process, ina maana sasa hivi ukitaka kitu mpaka upitie presenter.
Yeah.
Na unajua usiponyenyekea kwa presenter utachezwa. Sasa
Get some genge na Chris the Base, eh?
kama sisi ambao sisi ni wale ndege tuliokataa kufugwa, sisi tunatoka kivyetu vyetu, au sio?
All right.
So ikifikia hapo nakuta kuna wasanii wengine michongo haiwafikii, kuna michongo ya county, alafu nakuta michongo mingine ikipeanwa inapeanwa kwa wale wale watu.
Ndio ile lawama linatokea.
So the common thing has been going on. Ndio maana hata mimi industry ya Mombasa niliondokea for the moment to create my demand, maana najua nikirudi pale nitarudi kama msanii mpya, nitarudi demand yangu iko juu, soko langu nimeliweka vizuri, kwa hivyo
Okay. Sure.
Pake pia inaongezeka.
packaging inakuwa ni kubwa. Unajua mpunga ukitoka unatoka mpunga wa kisasa.
Kweli.
Bana.
So hiyo tumeisolve hiyo.
Labda hata swali la pili haraka haraka, hilo nilikuwa la kutoka kitambo nimeliweka.
Swali la pili basi.
Ndio.
Hii Rojo. Rojo Mo, unajua pwani mimi najua Rojo ni
La biriani.
La biriani.
Rojo ile. Mbona ukajiita Rojo Mo? Yaani as in
Rojo Mo sasa ni jina, ni nickname yangu toka niko school, ilipatiwa high school, sawa?
Oh.
Ni nickname yangu, nilikuwa kwenye basketball team alafu nilikuwa flexible. So masela yangu kani nickname hiyo.
Yeah.
So nikasema
Oh, rojo
Oh, Rojo.
ya sua niko
rojo.
Oh.
flexible. So mimi nikaichukua hiyo, manake watu walikuwa wanacheza nao school Serani secondary basketball team ndio bado ilikuwa niko nao mtaa. So
Okay.
Ah.
masela yangu, so nikaibeba na ikapita nao ndo mpaka sasa. Unajua huwezi kani confuse na any other artist.
Oh, sure, sure.
Yes, just to be there, yani unaona?
Very true.
Yeah, so kama vipi it has been there, it's going on, na bado na AKA nyingi, kama si Mr Dubai niite Shocks, kama si Shocks niite Amitabh Bachchan yule mwindi mweusi, yani kama vipi, yani ndo mimi tu, hakuna mwingine.
Bye.
I say.
Pamoja sana mwana.
Coach coach, au sio?
Asante sana Rojo Mo, acha tumpishe sama.